Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Hivi sasa tunataka tuangalie historia na maendeleo ya ushairi, the history and development of poetry. Tukianza kabisa, historia ni ile rekodi ya hatua muhimu katika maisha ya mwanadamu. Tunapotaka kuchunguza historia ya ushairi tunazingatia sababu za chanzo cha ushairi, kuna uwezo wa kutunga, na pia tunaangalia iwapo kila mtu angeweza kuandika ushairi ama hata kupokea na kuukariri au hata kuuimba. Tunaarifiwa kwamba ushairi ulitokana na kazi. Watu wakaona kwamba lazima wawe wakiimba ili kurahisisha kazi. Kumbuka kwamba tutaenda kuangazia fasihi simulizi, sehemu ya nyimbo. Tuna kwamba kulikuwa na aina za nyimbo kama vile wawe ambayo huimbwa na wakulima. Kuna ambayo ilikuwa inaimbwa na mabaharia. Hivyo tuseme kwamba ushairi wa Kiswahili kwa kijumla ulianza kwa nyimbo na baadaye ukakomaa na kuanza kufuata kanuni za vina na mizani. Hivi tukiangalia katika historia hiyo, unaona kwamba nyimbo zilitumika katika sherehe na ziliambatana na ngoma ili kueleza hisia za watu, mawazo yao na mielekeo ya jamii. Baadaye wakaanza kutunga na kueleza hisia za jamii, matamanio, thamani na matarajio. Hivyo kukawa na utambaji wa ngano. Hivyo nyimbo zilitangulia kisha pakaingia ngano. Na wageni walipokuja, the early visitors to Africa, kukawa na maudhui kama vile dini, dini ya Kiislamu, dini ya Kristo, kadhalika. Pia pakawa na uandishi wa tenzi katika tafrija. Walipokuwa wanataka kujiburudisha pakawa na tenzi. Pia pakawa na mashairi ya kujibizana na kuvishana vilemba pia. Hivyo basi kukawa na mashairi kama malumbano ya utani, kukawa na ngojera na kadhalika tu kwa ajili ya burudani. Baada ya hapo kukawa na kusimulia na kueleza visa vya kishujaa na historia ya jamii. Nafasiri za utamaduni ziliweza kupitia ushairi kwa njia ya mafumbo na vitendawili. Kwa sababu unataka ule ujumbe uwe siri, ilikuwa inabidi wanatumia mafumbo na vitendawili. Na ndipo tutapata mashairi kama msemele ambao unapata kwamba ni shairi linalotumia mafumbo au methali ndani yake. Kisha kwamba tutapata kutokana na kule kuja kwa wageni, kukawa na kuhifadhi kwa kazi hii ya fasihi simulizi katika maandishi. Na hii ni kutokana na teknolojia, kwani kulikuwa lugha imebuniwa, pamekuwa na urasimi, kuna ule ushirikiano na uelewano wa mazingira. Pia pakawa na uwezo wa kufanya kazi, pana uvumbuzi wa zana za kazi na hivyo watu waliweza kuendelea kufanya kazi zao. Ikumbuke kwamba nyimbo hizi zilikuwa za idadi ya mistari, palikuwa na ulinganifu wa vina, kwa mfano kulikuwa na tumbuizo ambapo mizani ilikuwa sawa, kulikuwa na urari wa vina, kulikuwa na mashairi au nyimbo ambazo zilikuja kuendelea baadaye. Pakawa na mashairi kama tathlita, tathnia. Mashairi yenyewe mwanzoni yalikuwa marefu marefu kama vile tumesema katika shughuli za tafrija. Ili kujifurahisha ulikuwa unapata ni marefu. Kwa mfano hamizia ya takmisa, unapata shairi Mara nyingi lilikuwa la mishororo mitano, lakini hivi sasa unapata kwamba si mashairi yote ambayo yaliyo na beti tano, zinaweza kuwa chache au kuzidi. Pia unaona kwamba tulisema kutokana na kule kuja kwa Waislamu kukawa na Kiarabu, pakawa na maingiliano ya Kiarabu, na Kiarabu ilikuwa na mathnawi na pia na mashairi aina ya uwili, hivyo yaliweza kuingiliana na haya mengine pakaendelea. Baada ya hayo tunaambiwa kwamba Alamin Mazrui na Sing'ambo wanasema huenda ushairi unaozingatia vina na virai ulitokana na methali za Kiswahili kama vile haba na haba hujaza kibaba. Tunaona kwamba kuna vina, na hivyo ndio maana Alamin Mazrui ambaye ameandika Chembe za Moyo anashikilia kwamba huenda matumizi ya vina na virai ulitokana na methali za Kiswahili. Haya, pia kuliona wataalamu wengi ambao pia wanadai kuwa vina na mizani ni athari ya ushairi wa Kiarabu na umeigwa na watumizi wa ushairi wa Kiswahili. Hivyo kuna hayo mawili, kuna wanaoshikilia kwamba kutokana na Kiswahili, wengine wanasema kwamba au ulikuwa ni mwigo. Ikumbuke kwamba mashairi ya mwanzo yalikuwa tenzi, lakini baadaye yakawa mafupi. Mashairi hayo ya mwanzoni yalishughulikia masuala kama ya dini, namna ya kuishi katika jamii. Aidha yalizungumzia ujumbe mpana. Ukiangalia kama utenzi wa Linkishafi, huu ni utenzi unaohusu moyo ambapo mtunzi anaupa moyo wake wosia dhidi ya kutenda mabaya, kwani mambo mabaya duniani hayana maana. Unaona anashughulikia maudhui kama nafasi ya dini pale anaposema kuomba uwezo wa kuandika kazi hii kutokana na nguvu zilizo nje ya uwezo wake. Pia tunamuona akitahadhari dhidi ya mdanganyifu shetani. Pia anazungumzia siku ya Kiyama kwa kuwepo kwa mioto saba ya kuwachoma wasiotii. Anaongelea ufupi wa maisha. Anaeleza kuwa anaweza kukumbwa na lolote wakati wowote. Na hivyo analinganisha maisha na taa iliyo upeponi ambayo yaweza kuzimika ghafla. Pia anadokeza maudhui ya mauti, kifo au mauko anapodhihirisha kwamba kifo kipo. Aidha anadokeza jinsi watu wapate walivyokuwa kama vile Yabid bin Nasir ambao washaondoka. Hivyo hatuko hapa duniani siku zote, tu safarini. Pia kuna hadaa ya maisha, the deceit of life. Tunamuona mtunzi anazungumza jinsi maisha yanavyoweza kumdanganya anaposema maisha ni kama kisima kisichoona chenye mtapaa. Pia anasema maisha yana mashaka, unashindwa kuyachota maji japo unayaona karibu. Nakumbuka mazigazi mirage. Pia tunaona akizungumzia onyo kwa moyo, anaposema moyo unaaminika kuongoza matendo ya mwanadamu, maana una sehemu ya wema na uovu, kinachokudanganya ni nini? Anajiuliza hivyo. Pia anazungumzia mwamko wa Pate. Pate ulikuwa ni mji uliokuwa umeendelea sana, ulikuwa na wakwasi wenye dhahabu, gold and silver, fedha, na walikuwa wakitembea kwa maringo. Mji huo uling'aa kama jua, biashara zilifanyika kule, lakini baadaye ulianguka na wakalala. The fall, tunajua kwamba baadhi ya enzi nyingi ziliweza kufall like the Roman Empire. Hii Pate pia ulikuwa ni mji ambao hukuachwa nyuma, pia uliweza kuanguka. Na baada ya kuanguka, wale waliokuwa wanatembea kwa maringo sasa wakawa wanalala kwa mito ya rangi, buibui, kujenga tandu zao vitandani mwao na ndege kuingia pale. Alafu mwisho pia unaona anaangazia fujo za dunia.
Hivyo tunaona kwamba mashairi ya mwanzoni yalikuwa yakishughulikia masuala kama ya dini na namna ya kuishi katika jamii na ujumbe mpana kama tulivyotumia kielelezo cha Ling Shafi. Pia baadaye mashairi yalikuja kuzungumzia vita, siasa, tabia za watu kama vile tamaa. Yaliweza kuzungumzia masuala kama siasa haswa pale ambapo kulikuwa na ubepari, colonialism. So ilibidi waweze kuandika mashairi kuhusu siasa ili kujikomboa. Aidha yalishughulikia maisha ya kisasa. Pia mashairi yalitumika kuhamasisha watu katika uongozi haswa wakati wa ukombozi hadi uhuru. Kwa mfano shairi la Siafu. Baada ya uhuru, mashairi yakizungumzia bidii kazini na uadilifu katika jamii. Tunaona kwamba dhima ilikuwa bado ni kuhusu kazi. Kumbuka kwamba tulianzia nyimbo na ilikuwa ni kurahisisha kazi. Hivyo basi tunaona kwamba kazi na uadilifu unahimizwa. Baadaye watunzi kama vile Said A. Muhammad walianza kuhamasisha watu kuhusu sheria za uandishi wa mashairi, na hilo likachukulia kuwepo kwa mwongozo wa kuandika mashairi. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kama vile Kezilahabi walianza kuandika mashairi huru. Na wazee walikataa utenzi huo kuwa mashairi, nao vijana walikataa wakisema utunzi ni sanaa yenye uhuru wake. Na hali hii ilileta mgogoro mkubwa na mjadala ukazuka, wazee wakidai vijana wameathirika na Kiingereza, nao vijana wakidai mashairi ya asili hayakuwa na asili. Mfano wanaposema kwamba arudhi lenyewe ni jina la kimombo. Pia wana mapokeo wanajadi walikuwa ni J.M. Ayoka aliyesema kwamba arudhi ni kutokana na utamaduni. Kisha kuna Sheikh Hamid Naban ambaye alishikilia kwamba mashairi lazima yatumie lugha isiyotutume. Kuna Daktari Masamba, pia kuna Amri Abedi, kuna Gibe ambaye anasema vina visisitizwe na ili kupambanua utanzu wa ushairi. Anasema hivyo ndivyo kukuza Kiswahili katika ubantu na kuhifadhi na kuweza kueneza msamiati. Ndiposa yeye alikuwa anashikilia kwamba pawe na kusisitiza kwa arudhi ya vina. Pia kuna Shiragdin ambaye aliona kuna kutofuata arudhi ni sawa na kuanguka kitakotako katika ushairi. Wataalamu wengine ni kama Shaban Robert ambaye alishikilia kuwa pawe na mashairi kama sanaa ya vina. Mathias Mnyapala yeye akaona hekima ni lugha nzito. Ushairi unatumia hekima na lugha nzito yenye mkato ili kupasha ujumbe. Abdilatif Abdalla akaona kwamba mashairi lazima yawe na urari wa vina, ulinganifu wa mizani, vipande kutoundwa vibaya vibaya, bali viwe vinafanana. Pawe na matumizi ya lugha ya mkato, iwe ni lugha nyofu, tamu na laini na lugha tekelezi. Kwa nini? Inafaa kutumiwa ili kuibua hisia, hivyo lazima ingekuwa ni lugha tekelezi. Kuna Faruk Topan ambaye anaona hisia za undani zishughulikiwe katika ushairi mle ndani ya ubeti. Kuna mwingine anajiita FMV Mkwera, yeye anaona kwamba ushairi lazima uwe na mapigo ili kuweza kukumbuka. Hivi kwa kijumla tunaona kwamba kuna mkorogano unaotokana na kuharibu utamaduni au kule kutofuata zile arudhi. Na wao ukiangalia kauli za wanamapokeo ni kwamba kuna masharti maalum ambayo yanafaa kufuata kama vile urari wa vina. Pia wanashikilia kwamba kuna umbo maalum ambalo linafaa kufuatwa. Pawe na urari wa vina na ulinganifu wa mizani. Eti ndio uti wa mgongo. Pia wanaona kwamba pawe na utoshelezi, pawe na muwala au mtiririko wa mawazo. Ili iwe ni kama sifa pambanuzi ya sanaa ya ushairi. Ilhali wana mabadiliko wanashikilia kauli tofauti. Na ndiposa mtu huenda akasema ushairi wa Kiarudhi wa Kiswahili umekwama katika sheria za kirasimi. Kisha athibitishe kwa kusema kwamba bado kauli hizo zinafuatwa, kuna umbo maalum linafaa kufuatwa, pana masharti maalum. Lakini kwa wana mabadiliko walishindwa kutunga kwa kufuata kaida, hivyo kukimbia ugenini na kukimbilia ukuu na sifa za kuweza kuwa malenga tajika. Unakumbuka ule mfano tuliotoa kuhusu baba anayeitwa ushairi kisha na wana. Tunaona kwamba kuna watoto wanaojiita mambo leo, lakini wanafanya hivyo na hawamfanani hata kisura. Hivyo unaona kwamba wana mapokeo walikuwa na kauli na shtumu kali kwa wana mabadiliko kwa kuambia kwamba walishindwa kutunga kwa kufuata kaida, hivyo kukimbia ugenini. Tunamuona mtu kama Abdilatif Abdalla aliweza kutumia jazanda na dhihaka. Dhihaka pia huitwa stihizai au kejeli ili kusawiri maudhui ya wema na dhulma katika kazi yake. Hivyo tunaona kwamba ushairi hushirikisha matumizi ya mbinu za lugha. Pia ameweza kusawiri tabaka katika jamii ya sasa. Unaweza ukaulizwa pia mchango wa mtaalamu kama Muyoka, Jumanne Muyoka katika maendeleo ya mashairi ya Kiswahili. Aidha tunamuona Abdalla Abdilatif akitumia taswira ya uongozi katika Afrika Huru. Hivi ni kusema kwamba fasihi ni zao la jamii, huwa ni kioo cha jamii, na hivyo yale yanayosawiriwa ndani ya kazi ya fasihi hutokana na mazingira halisi anamoishi yule mtunzi. Haya, tukiendelea mbele tunaona kwamba pakawa na mgogoro baina ya wana jadi na wana mapinduzi, na wanapigania nini? Kiini kikuu ni kwamba wanapigania kuhusu uandishi usiozingatia arudhi. Wengine wanauliza maana ya shairi lenyewe. Wakawa pia wana mgogoro kuhusu matumizi ya lugha katika ushairi. Wengine wakaangalia utamaduni, wengine wakaangalia kazi ya mafumbo. Na wana mapinduzi kama Kezilahabi anayesema kwamba fani na maudhui ni tukio la kweli. Pia kuna kuwepo kwa umbo tofauti la ushairi kutegemea umuhimu na kubadilika. Pia nasema kuna kubadilika kwa ushairi miundo yake kutokana na mabadiliko ya wakati kihistoria, na pia kuna mikondo. Wao pia wanasema sio lazima pawe na vina na mizani, bora ujumbe umepashwa. Wengine walikuwa na Sema wana mapinduzi wengine ni kama Kahigi, Kithaka wa Mberia, John Ramadhan, M. Lokozi na wengi. Hivyo kiini tunakiona kwamba kilikuwa kuhusu uti wa fasihi. Shairi ni nini? Linachukua umbo gani? Linalolipambanua. Pana arudhi, kuna utamaduni. Je, tuangazie usayansi au mawazo ya mtu binafsi katika uchambuzi wa kazi ya mashairi. Na mgogoro ya ushairi ilitokana dhidi ya kuonywa kwa Wafaransa, Wamarekani, Waarabu na Warusi, kwani yalitatiza kuchapisha kwa hayo mashairi. Na kwa sasa tenzi ni chache, maana mashairi mengi ni mafupi. Tunaona kwamba tenzi za mwanzo zilianza kwa kumshukuru Mungu na kuomba nguvu za kutunga shairi, na mashairi yenyewe yaliyomo sasa yamebadilika sana. Kwa mfano utapata kwamba kuna hata mistari iliyo na haijakamilika kimaana, mistari mishata ikilinganishwa na ile ya kitambo. Haya, pia utaona kwamba kuna uwezekano wa kupata mshororo moja kwa kila beti ikilinganishwa na takmisa ya hapo awali. Pia hivi sasa tunaona kwamba neno moja huweza kutumika kuanzisha na kukamilisha mshororo ambalo halikuwa linatendeka pale mwanzoni. Aidha, badala ya mshororo wa mwisho kurudiwa rudiwa, wa kwanza, wa pili au katikati waweza kurudiwa. Sio lazima uwe ni mstari wa mwisho ambao utakuwa kibwagizo, mstari wowote ule unaweza kurudiwa rudiwa. Na hiyo inatuleta katika mbinu ya uandishi inayoitwa usambamba. Pia pamezuka mashairi picha ambapo maneno hupangwa na kuleta sura ya kinachozungumziwa. Labda mtu alikuwa anaandika kuhusu rafiki, huenda akaandika shairi ambalo mwanzoni mshororo wa kwanza wa kila beti unaanzia labda wa kwanza uwe na ra, ubeti wa pili uwe na a, wa tatu fa, wa nne i, wa tano ka, alafu wa mwisho i. Unaona kwamba linaleta ile picha. Wakati mwingine hata mtu huenda hata anavyopanga yale maneno yakaleta taswira inayokusudiwa. Pia mashairi mengine huimbwa na huhusu maudhui ya Kiswahili. Kwa mfano King Kaka na Tagena, unaona siku hizi kwamba kuna spoken word, sio kama kitambo. Hayo ni baadhi ya maendeleo ambayo yameweza kufanyika katika ushairi kwa kijumla na pia ushairi wa Kiswahili. Weza kuwalinganisha wanajadi au wana mapokeo, na huu ulikuwa ni wakati baina ya mwaka 1973 hadi 1990 ambao walishikilia urasimi. Wao walikuwa wanashikilia mihimili ya nadharia ya kijadi ambayo iliasisiwa na Hitchens 1941. Waasasi wengine wakiwa ni Amri Abedi, Jumanne Myoka, Salim Ali Kibao, Abdilatif, Saadan Kandoro, Masamba, kuna Nabani, Ibrahim Nur Sharif, kuna Amri Sudi, Adanenga. Na wao walikuwa wanaonelea kwamba mashairi yalikuwa na dhima ya kuelimisha, kuburudisha, kuhifadhi lugha na maudhui yalikuwa ni zao la jamii. Pia palikuwa na muungano na mwingiliano wa maudhui na vipengele vya kifani. Mwasisi mwingine anaitwa Mwinyi Hatibu Mohamed Amir. Wao waliona shairi kama na kuufasiri kama wimbo wenye lugha nzito ya kimuhtasari na ina ufasaha wa maneno inayotumia lugha mkato, pana urari wa mizani na vina.
Yaani zile sauti zinalingana ili kubeba hisia. Pia pana kutosheleza kwa au kujisimamia kwa ubeti kimaudhui. Pia pawe na muwala, yaani ule mtiririko, pawe na kiini, pawe na vina, pawe na mizani. Na hili lilitokana na chimbuko la fasihi simulizi. Na wafuasi tunawaona kama Evaristo, kuna Akilimali, Mnyapala na kadhalika. Ilhali katika wana usasa au wana mapinduzi au wana mabadiliko au wana mamboleo, waliangazia nadharia ya usasa ambayo iliasisiwa na Topan 1974, kuna Faruk, kuna Mlokozi 1975, Senkoro 1987, kuna Mlokozi na Kahigi 1980, kuna Kezilahabi ambaye ameandika kitabu kama Kichomi. Pia kuna Said Ahmed na Kithaka Wambere. Hawa walisema kwamba mradi tu shairi linaweza kutumia lugha ya kawaida na mkondo razini, bora ujumbe ufike. Unaweza kufanya utafiti zaidi kutoka vitabu kama vile Nadharia katika Taaluma ya Kiswahili na Lugha za Kiafrika. Unaweza kuangalia labda kazi ya Ogech Nathan, pia ya Mlokozi ambaye ameandika Nadharia ya Jadi ya Shairi ya Ushairi wa Kiswahili. Je, upo? Muhtasari ni kwamba kulikuwa na usimu mkongwe kabla ya karne ya 18 baada ya Kristo. DC. Hapakuwa na utaratibu wa vina wala mizani wala beti. Mishororo ilikuwa mirefu. Mashairi yalikuwa sawa na nyimbo na yalibadilika kimaudhui. Yalipashwa katika sherehe na kwa sababu hapakuwa na maandishi nyakati hizo, yalipaswa katika sherehe na tafrija. Pia wale Waarabu walikuwa na mashairi yaliyokuwa na vina, beti, mizani na kadhalika, na maudhui yalihusu dini ya Kiislamu. Na Waswahili wakafunzwa hati ya Kiarabu na wakaamua kufuata mkondo huo. Na utenzi wa kwanza ambao tunaona ni utenzi Tambuka kuhusu fumo na nabani ili wapate. Kuna utenzi wa Hamzia na 1749, utenzi wa Mwanakupona 1859, na hapa tarehe ya utenzi wa Mwanakupona nadhani ya kukisia. Pia kuna Al-Inkishafi iliyoandikwa na Said N 1812. Kuna Russell Gul, kuna Shufaka, kuna Tungo za Muyaka bint Al-Gasin ulioandika kati ya mwaka 1776 hadi 1840. Kuna tungo za Ali Kofi na wengineo. Ukiangalia urasimi mpya ulianza baada ya karne ya 18, yaani hapo ni kuanzia 1945 hadi 1960s. Hapa kulikuwa na kufuata sheria za ushairi kama vile tarbia na zinginezo, na tunawaona baadhi ya watu ambao waliweza kuandika ni kama marehemu Shaban Robert. Na wanajadi ama wanapokeo waliweza kushindana kiufundi katika tamasha. Kwa hivyo shairi ambalo halikufuata kanuni liliitwa guni, yani halijaweza kufaulu kufuata kanuni, hivyo lingeitwa shairi guni. Na ikiwa lingelengwa, mtu angevikwa umalenga. Pia wanajadi waliamini shairi lazima liwe na urari wa vina, ulinganifu wa mizani. Baadhi ya watu tuliotaja ni Muyengo bin Athman, Muyaka bin Haj, Mwalimu Sikujua, Said Karama, Amri Abedi, Ahmad Nasser, Shaban Robert ambaye pia anajulikana kwa kitabu cha Animal Farm, yani shamba la wanyama. Pia kuna kipindi Cha ntasa, yani wakati wa ukoloni, cha utasa. Ilikuwa ni kati ya mwaka 1885 hadi 1945. Hapa kulikuwa na maudhui yaliyojikita katika utumwa na kujikomboa, kama vile utenzi wa vita vya Majimaji, utenzi wa Abdrahman na Sufiana. Pia kuna huu urasimu mpya ambao tumeweza kutaja na kusema wana mapinduzi walianza kuzua mashairi huru, na wao wanadai kwamba shairi arudhi humfunga mshairi kupasha ujumbe na kujieleza kikamilifu, hivyo mtu awe na uhuru wa kutunga mradi ujumbe upashwe. Unaona kwamba shairi ni tukio la hali au mawazo ya mtu. Hivyo tunaona kwamba wanamapokeo kama Robert wanaona ushairi kama sanaa ya vita ya vina inayopambanuliwa kama nyimbo, mashairi na hata tenzi. Utenzi ukawa ndio upeo wa shairi na shairi ikawa ni wimbo mkubwa na wimbo ni shairi dogo. Pia pana vina ambao ni mlingano wa sauti, herufi au mizani ya sarufi. Pia pana ufasaha ili kuonyesha uzuri wa lugha na kuvuta moyo kwa hisia zinazoelezwa kimuhtasari. Ukimpata mtu kama Mathias Mnyapala, naona kwamba ushairi ni msingi wa maneno ya hekima tangu kale na ndicho kitu kilichobeba maongozi ya dunia kwa kutumia maneno ya mkato na lugha nzito yenye kunata iliyopangwa kwa urari wa mizani na vina maalum kwa shairi. Abdilatif pia anaona kwamba lazima shairi litumie maneno ambayo yanaweza kuathiri moyo wa mtu. Hivyo tumeona kwamba kulikuwa na urasimu mkongwe, kulikuwa na kipindi cha utasa, na pia kuna urasimu mpya, na hadi kufikia sasa ambapo kulitokea na mgogoro baina ya wanamapinduzi na wana mapokeo, na mgogoro wenyewe unahusu maana ya shairi, arudhi zinazohitajika na kadhalika.